Na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi tunamshukuru Mungu kwa jioni hii, kwa kutufikisha jioni hata hii ni neema kuadhimisha mafumbo makuu ya imani yetu. Leo tunaanza zile siku tatu zinazoitwa Triduum Pasquale, yaani siku tatu ambazo ndio zinaonyesha lile fumbo kuu la imani yetu: mateso, kifo na ufufuko. Leo kimsingi, leo Alhamisi Kuu, tutaadhimisha mambo matatu makuu. Kwanza kabisa, siku hii ya Alhamisi Kuu ndipo ambapo Yesu aliweka sakramenti ya Ekaristi, ndio alisimika Ekaristi takatifu, ndio ilianza Ekaristi na alisimika yeye mwenyewe. Na vile vile ndio kuhusiana na hilo alisimika daraja la upadre, sakramenti ya upadirisho ya upadre. Ndio maana siku hii ya leo ni siku kuu ya mapadre, ni siku yetu mapadre, makuhani wote. Vile vile leo ni siku ambapo katika Injili tunaambiwa Yesu alianzisha ile amri. Maana alichokuja kufundisha hapa duniani ni kitu kimoja. Maandiko yote matakatifu yana neno moja ambalo ndio fundisho kubwa la ufalme wa mbinguni, upendo. Mungu ametupenda na jinsi yeye alivyotupenda, na anataka na sisi tupendane. Kwa hiyo amri ya mapendo. Na siku hii kwa vile ni siku yenye maana kubwa sana na ina ishara nyingi, ndio maana Ukatoliki hapa ndio unaonekana. Hakuna madhehebu yenye utajiri huu wa maadhimisho kama haya. Huu ndio mwanzo wa dini zote za Kikristo, wengine wanaiga, lakini hapa Ukatoliki ndio hasa kiini cha yote yanayoadhimishwa. Ndio maana leo hii vile vile tutaabudu, na sehemu ya kwanza tutashangilia, sehemu ya kwanza tutaimba utukufu kabisa, tena kengele zitapigwa kwa shangwe kabisa, tutaadhimisha. Lakini itakapoisha utukufu tu, ndio mwanzo wa mateso ya Yesu, ndio mwanzo wa Ijumaa Kuu. Yaani tunaingia katika ile hali, maana Yesu, kwa nini tuna sherehe zote zinaadhimika? Tunaingia katika hali ya masikitiko, majonzi, tunaingia katika hali ya mateso ya Yesu, kwa sababu ni siku hii ndio ambapo Yesu anasema wakati wangu umefika. Kwa hiyo baada ya kuwaosha miguu, alienda katika kile kilima cha Mizeituni.
Wa Kristo, yaani tuwe naye, iwe uhalisia leo hii. Kristo yuko pamoja nasi, atateseka pamoja nasi, ataabudu pamoja nasi sisi wenyewe. Basi kwa huu mwaliko tunaanza misa takatifu kama kawaida. Sisi wote ni wenye dhambi na mara nyingi hatukuabudu, mara nyingi hatukumheshimu Yesu, mara nyingi tumemwasi, tumekosea mambo mengi sana. Haya yote ambayo tunaadhimisha tumeyakosea sana katika Ekaristi, katika upendo, katika ukuhani. Tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Na ulimwengu. Tuombe. Ee Mungu, tumekusanyika ili kuadhimisha karamu takatifu sana ambamo mwanao kabla ya kutolewa afe alilikabidhi kanisa kwa karne zote sadaka mpya na karamu ya upendo wake. Tunakuomba utujalie tupate kuchota katika fumbo hili kuu utimilifu wa mapendo na uzima, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Kutoka. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watoe mwanakondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi. Nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kutia katika miimo miwili katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Tena mtamla hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu. Nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wanyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, Nami nitakapoiona ile damu, nitapita juu yenu, nisiwapige pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana. Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote, kwa amri ya milele. Neno la Bwana.
Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana.
Jina la Bwana.
Nina thamani machoni pa Bwana, mauti ya wacha Mungu wake. Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako. Umevifungua vifungo vyangu.
Vifungo vyangu.
Kikombe kile cha baraka, tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Kikombe kile cha baraka, tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo?
Ushirika wa damu ya Kristo.
Nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana na mbele ya watu wake wote.
Mbele ya watu wake wote.
Kikombe kile cha baraka, tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Kikombe kile cha baraka, tukibarikicho, je,
Paulo kwa Wakorintho. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, "Huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Na vivi hivi baada ya kula, akakitwaa kikombe akisema, "Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Neno la Bwana.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti, Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti. Ndiyo maana alisema, si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na Keti tena akawaambia, je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo ilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawaza miguu, imewapasa vivyo kutawazana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea, nanyi mtende vivyo. Neno la